Halo watazamaji wa Alobo Vibes, karibu tena hapa tuko na superstar mkubwa sana hapa Marekani, lakini hapa tuko kwenye DAFESTA Festival na tuna wasanii wakubwa sana wa vipaji yao. Brazo, tutuambie kio kipaji na pia hapo tutambulishe na jina lako.
Habari zenu mnaotuangalia. Kwa majina naitwa James, najulikana kama DJ wangu na ni DJ pia, na ndio maana naitwa DJ wangu kwa sababu za msingi.
DJ Wankwa au DJ Wangu?
DJ wangu, hakuna mwingine ndugu yangu.
Kwa nini nasema DJ Wangu na kwani
Mimi nadhani ni ubunifu na pia kutafuta jina lenye nitasimama mbele ya watu, sababu sisi ni Waswahili, kwa hiyo tunatakiwa tunisimame kwenye Kiswahili. Kwa hiyo unaposema DJ wangu namaanisha ni DJ anayesimama kwenye shughuli yako ama shughuli inayokuwa nimealikwa na mtu fulani. Kwa hiyo pale unaponialika mimi kwenye shughuli yako, una uwezo wa kusema huyu ndio DJ wangu, kwa sababu mimi ndio DJ wako kwenye ile sherehe yako, na ndio maana ile DJ wangu ikawa imetokea pale.
kijana unaona akili sana hajui katoboa DJ Wangu hapo hapo pia. Watazamaji kama mjui DJ Wangu, leo leo mtamtazama na mtamjua vizuri. Hapo hapo DJ Wangu, changamoto gani unapitia katika kazi lako?
Changamoto ni nyingi, changamoto nyingi inatokana na usafiri mara kwa mara, pia na unakuta kuna wakati unasahau waya. Hizo ni changamoto zinatokea. Unakuta tu umesahau waya labda ya simu, labda waya ya moja inayohitajika sana muhimu. Kwa hiyo hizo ni changamoto zinatokea, lakini changamoto kubwa inayotokea ni pale kwa mfano labda umeshawasha kila kitu, upo umeanza sherehe, unakuta tu labda kuna mtoto amepita kula akachomoa waya, unakuta vyombo vinazima tu ghafla pa. Kwa hizo ni changamoto zinatukuta mara kwa mara. Kwa hiyo tunajaribu kuepusha hizo changamoto, lakini zinatokea kwa sababu hatukusudii, lakini ni changamoto zinazotokea. Kwa hiyo tunajaribu kuzuia watu kufika kwenye eneo la DJ kwa sababu ya hizo tukio. Kwa hiyo hizo ni changamoto tunakutana nazo.
Kama leo najua umepata invitation ya kusimamia DAFESTA, sherehe kubwa sana Marekani hapa. Unajisikia aje au unajifeel aje kupata hiyo invitation kubwa sana blaza? DJ Wangu.
Mimi nadhani kwanza ni kuwapongeza DAFESTA kwa kuja na utaratibu wa DAFESTA. Pia nasema ni shughuli nyingi kubwa tunazohudhuria na DAFESTA ni mojawapo kwa ndugu zetu pia weusi ama ndugu zetu wa Marekani. Tunasema DAFESTA ndio kituo kikubwa na tunawashukuru kwa kutualika, kwa sababu invitation ya DAFESTA pia inakupa akili na inakukutanisha na watu tofauti. Kwa mfano nisingekuja leo DAFESTA nisingekutana na wewe. Lakini kwa sababu niko hapa naongea na wewe, si ndio maana yake?
Oya oya.
Kwa hiyo ni fursa pia tunapewa na tunasema asante, na nadhani pia DAFESTA wafungue tu macho, waangalie vipaji vinavyopo nje ili waviunganishe pamoja.
DJ Wangu.
Nadhani tutatengeneza kitu kikubwa hapa Marekani.
DJ Wangu, naona kazi yako unaingia dimu wa American, you know. Unaingia hadi unaingia kwenye wa Spanish na kufuatafuata kwenye Instagram. So kwa hiyo kazi hivyo unajisikiaje kuwa maeneo tofauti na gisa kuplani muziki? Kwa hiyo najua wa DJ wana ewe ndio wenye ewe ndio basi ya nini ya sherehe. Kama uko basi ya sherehe lakini unaenda kama vile muziki ya wa Black American au tunaita wa Mexican. Unajisikiaje na unakuwa na plan aje ili usipate changamoto?
Mimi nadhani kwanza ni uandaaji. Kama DJ unapokuwa wamekubuka ama una sherehe na ukuja mbeleni, ni kujiandaa. Unajiandaa kivipi? Mtu anaangalia okay, leo wameniita kwenye sherehe tuseme labda ni ya wa Spanish. Okay, so unaposikia sherehe ni ya wa Spanish, mwakili yako mnakuja nini? Spanish, si ndio hivyo? Kwa lazima uandae nyimbo za Kispanish. Japokuwa sio zote, lakini kategoria ya Kispanish iwe nyingi kuzidi nyimbo zingine. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Pia na unapokuwa kwenye sherehe labda za hawa ndugu zetu wa Black, pia ni hivyo humo, unatakiwa unajiandaa kwenye nyimbo za zile za kwao. Hata japokuwa utachanga changa, lakini zile ndio ziwe nyingi. Kwa hiyo ni uandaaji wa muziki mapema kabla ya sherehe. Nadhani hiyo inajenga DJ, pia inajenga sherehe kuwa bora kwa sababu ya muziki ulioandaa. Pia kuwa DJ mwenye kutoa fursa za kukubali request za watu, pia na kusikiza mambo ya nani nyimbo kutoka kwa watu, sababu kuna mfano labda kuna nyimbo zinazipo YouTube. Mtu akwambia nataka niweke nyimbo fulani, kwa sababu hauna nayo YouTube, anza kutumia nayo pia ikakusaidia. Labda ikawapendeza tu, sio tu watu weusi ama hata wazungu ama labda watu kabila zingine zikawapendeza. Kwa hiyo unaweza kuipiga ile nyimbo hata kwenye sherehe tofauti. Kwa hiyo inasaidia pia.
Nyimbo gani yene ya wa Black American nishapiga kwa masherehe nyingi nyingi sana. Tuambie hiyo jina, labda na mimi nitakuwa DJ kesho kutwa, lakini najua hiyo jina. Nikipata invitation kwa Black American najua nitawatandikia nyimbo, nitavunja sherehe.
Mimi nadhani ni nyimbo maarufu sana. Nadhani sio hata tu wa Black America, hata nadhani wazungu wanaitumia. Kwa mfano Cha Cha Slide, hiyo nyimbo maarufu sana.
Chata, sema polepole blaza, najua unaongea mbio sana, wengine sema polepole ili watazamaji wasikie.
Ni nyimbo inaitwa Cha Cha Slide. Nadhani wengi Slide.
Cha cha
Nadhani wanaijua sana, na sio tu hiyo. Wabo nadhani ni nyimbo nyingine wanajua vizuri. Shaft Cup nadhani nyingine wanajua vizuri. Hizo ni nyimbo zenye zipo maarufu, ni za watu weusi lakini wengi wanazitumia, wazungu, Latina, sijui wanani, sisi pia tunazitumia kwa sababu ni nyimbo zenye hata watoto wanazicheza. Kwa hiyo ni nyimbo zenye zina umaarufu wake na tunazitumia sana kwenye sherehe tofauti kwa sababu ya lugha zenye zimetumika ndani yake.
So pia kwa hao wenzetu wetu wanaita Hispanic au wa Mexican, nyimbo gani naona inavuma sana?
Kwa Spanish nyimbo zao nyingi ni nyimbo za rumba, kwa mfano like Despacito ni nyimbo nzuri sana inatumika. Bailando ni nyimbo nzuri pia yote inatumika sana. Kwa kuna nyimbo nyingi lakini siwezi kutaja zote, kama nilivyosema ni kutokana tu na wakati unaocheza hizo nyimbo, kwa sababu kila nyimbo ina wakati wake. Kwa mfano huwezi kuniwekea nyimbo ya rumba wakati wa kula. Hauwezi kula na unacheza rumba, haiwezekani. Kwa hiyo unatafuta nyimbo ya kuchangamsha mtu, anaweza akawa anakula na anatikisa kichwa. Kwa hiyo kila nyimbo ina wakati wake wa kuicheza. Nadhani hiyo ndio ratiba DJ akiwa nayo inafurahisha hata sherehe pia.
DJ wangu. Anyway, nasikia sana blaza, DJ wangu huyu ni wangu sasa, leo anakuwa DJ wangu. Anyway, na miaka ngapi ungali mwa hii kazi ya DJ?
Nadhani nilianza rasmi kabisa kumiliki vifaa vyote na kuanza kabisa ofisi yangu mwenyewe ilikuwa ni 2016 badala ya kumaliza masomo, lakini nilianza tangia mwaka 2013.
So wote tuambie ulisomea u DJ?
Amna, sikusomea DJ lakini nilijiingiza sana kwenye miziki badala ya kuingia Marekani, kwa sababu nilipofika Marekani nilikuwa siongei Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nasikiza sana miziki sana ya Kimarekani na Kispanish na lugha tofauti ili kujifunza lugha. Kwa hiyo ile kupenda sana miziki ikawa imenivutia mimi kuingia kwenye miziki.
DJ wangu. Blaza amekawia sana mkazi hiyo. Kuanzia 2016 mpaka hivi blaza. Naona unatembea sana. Anyway, sehemu gani unashaka tembea mbali sana na nyumbani?
Nadhani mimi na mara nyingi natembelea sana Marekani, natembea tu kwenye state za Marekani kwa sababu sipendi sana kwenda nje kwa sababu gharama inakuwa ni nyingi, pia wengi hawapendelei kwa sababu ya gharama. Lakini wakati utapofika nitakuwa ndio private kwenda nje zingine.
So, hivi unapenda kwenda wapi ili napenda wewe ukidema pale unarusha dunia pale. Sehemu gani unakuwa unatamani uende au
Hakuna sehemu nyingine kama nyumbani. Colorado ni nyumbani na napenda sana kufanya sherehe za nyumbani kwa sababu tayari ni watu wangu wananijua mimi ni nani. Kwa hiyo hata nisipopiga mziki wao nadhani mwisho wa siku bado wananikubali kwa sababu wanajua mimi ni nani. Lakini mwisho wa siku napenda tu kutoa burudani nzuri kwenye sherehe nzuri na kuvutia watu kwa kile ninachokifanya, ili hata mwingine akiona kazi yangu aseme bwana, na mimi nataka huko ni shughuli yangu.
na sherehe gani unapenda sana kusimamia?
Nisiwe mwongo, napenda kushughulikia sana maharusi. Harusi ndio sherehe zangu napenda kufuatilia sana kwa sababu ni sherehe zenye zina ratiba nzuri, pia hazina usumbufu. Kwa sababu changamoto unazipata kwa hizi labda kusema graduation, labda happy birthday, unakuta kuna mara ugomvi, mara nini. Kwa hiyo zina changamoto zake. Hatuwezi kuzikimbia, lakini ndio kazi yetu, lakini ni changamoto tunakutana nazo.
Changamoto kubwa sana. Changamoto gani unashaka pitia ku hizo wanaita graduation? Watu wamepigana waje? Tufafanue blaza.
Ni kweli nishashuhudia ugomvi mwingi kwenye sherehe zangu binafsi nimeandaa, sherehe za wengine wameandaa, lakini ugomvi huwa unatokea sana. Unakuta mara kwa mara, mfano labda tupo kwenye kati ya sherehe, umeweka mziki mzuri, labda unakuta watu wamesimama pale wanacheza, unakuta jamaa tu anakuja huko anataka kucheza na mwanamke wa mtu, inaleta ugomvi. Kwa hiyo ni changamoto tunakutana nazo, lakini mwisho wa siku hamna jinsi ndugu yangu.
DJ wangu.
Sisi ni ma DJ tunapiga tu mziki, hatujui ule mziki utamgusa nani au utagusa nini. Kwa hiyo unakuta inapotokea vile, unakuta mara unaambiwa usimamishe mziki ili wamalize kwanza situation ya ugomvi, au unaendelea ili tu watu wengine wasijue kinachoendelea kule nyuma ni kipi. Kwa hiyo hizo ni changamoto tunakutana nazo.
DJ wangu, unajua hivi kuna familia?
Ndio, na familia na mwanamke na mtoto.
Sasa bibi yako anakuwa anaona aje ukienda kushuti kama kwenye club, unaenda kusimamia club na pale pia unajiita DJ wangu, akisha unaona mwanamke anakuya, DJ wangu, I love you. Kwa hiyo shughuli unakuwa unajikinga aje au unashaka muelewesha?
Mimi nadhani ni kazi, na mwanamke wangu ni mwanamke tayari nimekaa naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo tayari anajua mimi ni nani na nishazunguka naye kwenye sherehe tofauti tofauti. Anaona kazi yangu nafanya, ninapokuwa kwenye stage napenda niwe mwenyewe. Hilo analijua, sipendagi wanawake karibu yangu. Na hata kama ni wanawake pia ni wanawake tayari tunafahamiana, labda tuna mazoea, sio ya kivile lakini mazoea ile tunakujua vipi mambo fresh fresh basi naisha. Kwa hiyo hilo analifahamu na ndio maana hana hofu na mimi hata nikienda state nyingine hofu kabisa, kwa sababu anajua nipo sahihi.
Pia unashaka mwambia unaenda ku club?
Ndio anajua kwa sababu yeah.
Unashaka mwambia eti sheri, eti mke anaenda kushuti kwenye club, unashaka mwambia hivyo?
Ewa, mimi nakwambia hivi, booking zangu zote kila nikibook na ubao wangu umewekwa pale nyumbani. Kwa kila kitukio naliandika pale. Kwa anajua hii wiki mume wangu yuko sehemu fulani, au mpenzi wangu yuko sehemu fulani, au boyfriend wangu yupo sehemu fulani. Hilo analijua kwa sababu nimeandika. Siku fulani nitakuwa kwenye club fulani, siku fulani niko kwenye marriage sehemu fulani, ama siku fulani nitakuwa kwenye party ya sehemu fulani. Kwa hilo halina wasi. Kwa hilo analifahamu vizuri.
So Kwa hapo pia utashauria wanawake gani? Kwa jua najua si wa videographer, wanasema eti tunachiti sana. Eti tukitembea huku tunapata wanawake au tunajificha sana. Utashauriaje kwa jua wanawake wao kama mke wako? Kwa jua najua mke wako unakuwa unamwambia unaenda hapa na naelewa. Haikuwa wanawake kumwambia au mke naenda kushuti huku anababaika sana. Kitu gani kilituma unatuliza mke wako ili ajue kazi yako na elewe changamoto ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini asibabaike kama unaenda kushuti kwenye club?
Mimi nadhani kitu cha kwanza ni uaminifu. Uaminifu na pia kuwa msikilivu na kuwa mwelevu. Kwa sababu ukishazingatia hivyo vitu pia inakuwa ni rahisi. Kwa mfano mimi ninapokuja nimekuja, kwa mfano nipo huku leo, yeye hayupo, yupo nyumbani. Kule nyumbani sijui anafanya nini. Lakini nimemwamini kumwacha nyumbani mwenyewe. Kwa hiyo ule uaminifu wangu kwake pia na yeye ananipa uaminifu mimi kuja huku bila kuwa naye. Kwa hiyo nadhani uaminifu mnapojenga between nyinyi wawili, mtu na wa kwake, nadhani unasaidia sana. Pia waondoe shaka, kwa sababu mashaka sometimes ndio yanayotia hofu. Unapokuwa na zile fikra za kufikiria mbali kuzidi karibu, kwa sababu tunafikiriaga ya mbali kuzidi yale ya karibu, na hicho ndio kinatutupoza. Kwa mfano, mume wako amekuaga, angetoka akukuaga ingekuwa ni shida, lakini ukinitafuta kwenye simu unanipata, ukinitext na kujibu, kwa hiyo nimekwambia kwa ninaenda, kwa hiyo sidhani kama ungekuwa na hofu. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio inakuwa inaleta shida kwenye mapenzi ya watu. Lakini ile mwanamke amekuaga, ewa bwanangu mimi naenda sehemu fulani, au mume wangu mimi naenda sehemu fulani, au mume wake anaaga mke wangu mimi naenda sehemu fulani, isingekupa hofu man, kwa sababu kama mwanaume unaipenda mwanamke wako. Sasa ni kama unaweza kuaga mwanamke wako unaenda sehemu fulani afu anafanya kitu tofauti na kile umeaga unaenda kufanya, nadhani hicho pia hata yeye mwenyewe kitamtia hofu. Lakini kama umeenda kwenda kufanya udj na unaenda kufanya udj kweli na unaona kabisa na unapost kabisa ameona unafanya udj, sasa ni kama ataweka hofu.
DJ wangu uaminifu anasema tuaminifu, tuaminiane, kwa jua ukifanya kazi machangamoto kubwa sana unaona kwenye mechi yako mpaka wa videographer unaona hadi simu hivyo. Anasema hapo pia tia simu yako wazi, hata mke wake akikutext ajue uko pale, uko hewani unafanya kina hiki, usivunje simu au usizime simu. Na hapo hapo pia utashauria kitu gani kama hawa DJ wa mpya mpya wanaanza kazi? Na hapo pia napenda ugusie kwa ile jambo watazamaji wa Alobo Vibes, na utashauria kitu gani?
Mimi ningependa tu kushauria watu wawe na moyo kujituma, waache uoga, waache hofu. Kila kitu kina msingi wake na kina sababu zake za mtu kufanya, kwa sababu wengi tunafanya kwa sababu tunapenda. Usifanye tu kwa sababu mwenzako amefanya, fanya kwa moyo, ili unapokifanya unakifanya kwa kupenda, sio kwa sababu tu umeona fulani amekifanya. Kwa sababu nadhani wengi tunaweza kuvamia kazi za watu kwa sababu tu fulani amefanya, mimi nataka nifanye, ama kwa sababu tu na wewe ujulikane. Hicho kinaponza kazi unayofanya cha kwanza, pia kinakuharibia wewe sifa yako, kwa sababu watu watakuongelea vibaya kwa sababu haufanyi kazi vizuri, kwa sababu tu unafanya kwa sababu na wewe ujulikane unafanya. Pia nadhani kutafuta watu wanaofanya kazi mbele yako ili ukae nao uongee nao, wakushauri mawili matatu kwa ile kazi unayofanya, ili wakupe maelekezo vizuri, ili usiende kujiangusha kwenye shimo lenye utashindwa kutoka ndani yake. Kwa unapopata ushauri mzuri, pia itakupa wewe mawazo mazuri ya kujifungua na jinsi gani ya kwenda kujipanga kwenye kile unachokifanya. Kwa hiyo ni sababu nzuri sana kwa wale wanaokuja wajifunze. Kwa mfano labda Francois. Francois ni DJ mwenye ameanza huu mwaka umeopita tu hapa. Sio DJ mtampia kwenye mwaka, lakini ni DJ mwenye namwamini sababu nishafanya naye kazi na nishamuelewesha mambo mengi, nishamshauri mambo mengi. Kwa hiyo ikafika kwenye kipindi hata nikimwacha peke yake sina hofu naye. Na ndio maana kuna watu wanamwamini, anafanya kwenye mariaze, sijui kwenye sherehe tofauti za Maspanish, sijui wa nani, kwa sababu uaminifu alojijengea na kazi anayofanya inamvutia. Lakini kuna mapungufu yake hapo, kila mtu ana mapungufu yake, mimi mwenyewe na mapungufu yangu. Kwa kuzingatia muda na kuzingatia kazi ya mtu, sababu mtu anapokulipa na hela yake umfanyie kazi, basi ifanye kama gisa alivyokulipa. Usichukulie simple kwa sababu amekulipa hela ndogo, sijui ndio uidharau ifanye hivi. Hapana, heshimu kile chenye mtu ametoa, sababu hicho ndio kinachokulipa wewe. Nadhani hicho ni cha muhimu sana. Na pia watazamaji wa TV hapa pia na nyewe kama TV gani?
Alobo Vibe.
Alobo Vibe, pia ningependa kuwashauria msiache kutusupporti na kutuangalia, kwa sababu hii ndio TV yenyewe tupo hewani, kwa lazima mtufuatilie sana ili mjue kinachokuja ni kipi, kwa sababu mambo ni mengi na tumeandalia mambo mengi.
DJ wangu.
Kwa hiyo kaeni karibu na sisi, msisahau kutufollow na kutusubscribe kwenye page zote za Facebook, Instagram, Twitter na YouTube, si ndio maana yake?
Yaani natembea kila sehemu blaza. Hapo hapo DJ wangu niko na swali ya kuuliza hapa.
Tunajulikana.
Kwa nini pine zote zinatengenezwa, kwa nini pine ziko zinatengenezwa kwa kuwa mweusi? Pine za gari kwa nini za mweusi zote?
Nadhani ni muundo na design ya barabara, kwa sababu unajua mazingira yenyewe pia yanajenga. Kuna sio zote nyeusi, zipo zingine sio nyeusi.
Kwa nini baadhi ni nyeusi? Kwa nini pine zote? Kwa nini pine za mingi mingi zinatengenezwa kuwa mweusi?
Na ndio maana nakuuliza hivi, kwa nini?
Mimi napenda nikuulize wewe usiulize mwalimu, wewe kijana wewe.
Sikia unajua, hamna, unajua Kila kitu kina sababu zake, unaona.
Au swali iko juu ya uwezo wako.
Kwa mfano, unaona kile cha kina matairi lakini sio meusi. Si ndio maana yake? Lakini kuna gari ndio zina tairi nyeusi.
Kwa nini sasa?
Kwa nini? Mimi nadhani ni kwa sababu ya ngozi ya tairi lenyewe na barabara tunazotembelea.
Oh. Sasa blaza, asante sana kujibia hivyo. Watazamaji mmesikia, huyu ni DJ wangu. Atakuwa DJ wangu.
Ewa, nashukuru sana kwa muda wako ndugu yangu. Ewa, pamoja.
Asante sana.
One love.
Kama subscribe, make sure una subscribe, una comment, una share ili tuzidi kukuza kipaji chetu.
Ewa kabisa.
Alobo Vibe ni fahari yetu sisi wote.
Ewa, kwetu kawote.
Asante.
Ewa, tunashukuru sana.
Peace.